Sehemu ya nne, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Soraya alikuwa anastaajabu kuona kumbe bwana Taribu alikuwa bado anaendelea kuvuta bangi kwa siri kule chumbani kwake. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, na hii ni season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake pia ni 0717 924 403. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix, lakini vile vile unaweza kuipata katika application ya SMix app. Huko utakuta mwendelezo wa episode za mbele zaidi kuliko hapa YouTube. Kwa hivyo unaweza kuipata huko ama ukaamua tu kuendelea kuipata hapa kidogo kidogo. Upande wa pili, Higino akiwa chumbani kwake bado alikuwa anakumbuka tukio la kule Msamara tu. Hivyo wala kina vitu si mbona walimvamia mjomba wake na Taribu. Ina maana kwamba hawamjui ama wamemzunguka tu rafiki yao Taribu nini? Alikuwa anajiuliza pale Higino kwa sababu aliona wale vijana wawili wakiwa wanakimbilia kwenye ile gari ambalo aliwaona akina vitu sina kuondoka zao. Sasa basi, wakati anaendelea tu kuwaza yote, mara akasikia mlango wa chumbani kwake ulikuwa unagongwa sambamba na sauti ya chini kabisa ya kike ambayo ilikuwa inaita, "Ni mimi Higino." Hapo ndipo alikumbuka kwamba Hilda alisema kwamba angekuja nyumbani usiku wa siku ile. Ah, ndo usiku hivi jamani? Aliuliza vile Higino kwa akiwa anajiinua kitandani na kufuata mlango na kisha kufungua. Alimkaribisha ndani rafiki yake huyu wa zamani ambaye alikuwa amejitanda kanga nyingi tu katika mwili wake kiasi kwamba hata angekutana na mtu njiani basi asingemtambua. "Mbona usiku sana Hilda, vipi, kuna kitu gani? Kwa nini usingekuja kesho tu?" Aliuliza vile Higino, lakini badala yake akamwona Hilda akiwa anacheka cheka tu. "Jamani Higino, sasa hivi sisi tumekuwa wakubwa bwana. Kwani kuna mtu anatuzuia sisi tusionane usiku?" Alizungumza vile Hilda huku akiwa anageuka na kisha kufunga mlango mara baada ya kuingia. "Lakini Hilda, hii ni mida ya kulala kabisa hii," alizungumza vile Higino ambaye alionekana kushtuka kidogo kwa ujio wa Hilda usiku ule ambao ilikuwa inaelekea saa 3 za usiku sasa. "Mimi wala sigombezwi nyumbani, ama wewe unagombezwa kwa kutembelewa usiku?" Aliuliza vile Hilda huku akiwa anatoa kanga moja baada ya nyingine na kubakia na kanga moja tu ambayo alikuwa amejifunga kifuani na kisha kapanda kitandani. "Lakini Hilda, jua kwamba mama pamoja na baba wanaingiaga sana humu chumbani mwangu muda wote ule. Sasa wakija kukukuta humu watanifikiria vibaya mimi," alizungumza vile Higino aliyekuwa amesimama katikati ya chumba na alikuwa anamtazama tu Hilda ambaye alikuwa amejilaza kitandani kwake. "Lakini Higino, unakumbuka kwamba tuliwahi kuwasikia wakisema kwamba hata wakitufikiria vibaya ndo na sisi tunapenda hivyo?" Aliuliza vile Hilda akiwa anakumbusha maneno walioambizana miaka mingi iliyopita wakiwa kidato cha kwanza miaka hiyo. "Sawa Hilda, lakini ni miaka mingi sana imepita kutoka ule muda," alizungumza vile Higino ambaye alishahisi nia ya Hilda ilikuwa ni kutaka waanzishe mahusiano ya kimapenzi tena. "Lakini Higino, nakumbuka uliniambia kwamba utaendelea kunipenda nikiachana na Taribu na kisha nikufuate wewe?" Aliuliza vile Hilda kwa sauti ya kujifanya ikiwa analalamika hivi. Kabla Higino hajajibu, mara akasikia sauti za watu wakisogelea ule mlango wa kibanda chake. Zilikuwa ni sauti za wanaume watu wazima hivi. "Ukweli nakwambia Bwana Frank, safari hii siwezi kabisa kukubali. Tukimkuta binti yangu ndani ya chumba cha mwanao, basi namwacha hapa hapa." Ilikuwa ni sauti ya mzee Komba, huko sauti nyingine ilikuwa na Dakia. Yaani ndio itakuwa ni mke wake kabisa, si atakuwa anampenda yeye mwenyewe tu. Kwa nini hataki kumzalisha tena mtoto mwingine bila ndoa? Hiyo ilikuwa ni sauti ya mzee Nyoni. Hapo Higino akamtazama Hilda ambaye alikuwepo pale kitandani akiwa anamtazama tu kwa macho ya tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu ambalo Higino aliliona kama limejaa tafsiri ya usaliti mkubwa sana. Na kabla hajazungumza lolote, Higino akasikia sauti ya babake kutoka nje. "Mwenyekiti, samahani kwanza, kabla ya yote kuna jambo nilikuwa nahitaji kupata ufafanuzi kidogo. Umekijuaje chumba cha Higino?" Aliuliza vile baba Higino kwa sauti ya mashaka kule nje, huku ndani wote walikuwa nasikia. "Bwana Frank, mimi nimeitwa tu kwa ajili ya kuwakilisha upande wa serikali. Kuhusu amekijuaje chumba hilo mimi siwezi kulijua kabisa. Labda tumuulize mzee Komba mwenyewe ndo atakupatia majibu," alizungumza vile mwenyekiti, na hapo kilipita kimya kifupi kabla mzee Nyoni hajapayuka. "Sidhani kama swala la kwamba amejuaje chumba lina umuhimu wowote ule.
Cha msingi ni kujua kama Hilda yuko humo ndani ama la. Ndivyo alivyojibu mzee Nyoni kwa sauti ya juu kweli kweli, ambaye alikuwa anaonekana alikuwa amelewa pombe aina ya Ulanzi. Ni kweli, kwani hajui kama watu walichunguza mpaka kulijua hili? Alizungumza vile mzee Njogopa, na hapo mwenyekiti akasikika akiwa na bishauri. Higino, fungua mlango, mimi ni mwenyekiti. Hapo Higino akamtazama tena Hilda pale kitandani na kumwona ndo kwanza alikuwa analegeza kanga yake pale kifuani. Hakika ungemuona usingeweza kabisa kukataa kwamba walikuwa wametoka kufanya jambo fulani. Basi kiunyonge sana Higino akaenda kufungua mlango. Kundi la wazee lote likazama mle ndani. Sodona sasa mwenyekiti, nilikwambia mimi ukweli sikubali kabisa binti yangu aendelee kuzalia nyumbani. Alizungumza vile mzee Komba kwa sauti ya juu iliyojaa lawama na malalamiko kweli kweli, na kwa wenzake walikuwa nasikika kutoa maneno ya lawama vile vile. Higino alimtazama babake ambaye alimtazama kwa macho ya mshangao. Higino, umeanza lini hii tabia? Aliuliza vile mzee Frenki ambaye alishangazwa sana na swala la kukutwa Hilda mle ndani. Hayo hayatuhusu bwana. Sisi tunachotaka Higino akabidhiwa mke, sisi tuondoke zetu tu, hamna kingine kilichobaki hapa. Alizungumza vile mzee Ngonyani na Njogopa akadakia pale pale. Sio mke pekee, akabidhiwa na mtoto wake vile vile. Mzee Frenki alishusha pumzi nzito kisha akamtazama mwenyekiti. Sina ujanja mwenyekiti, ifanyike kama wao wanavyotaka. Alizungumza vile Frenki, kauli ambayo ilimuumiza sana Higino ambaye alishindwa kabisa kuelewa ni kwa nini Hilda alikuwa amefanya vile, maana hata alipokabidhiwa mke na mwenyekiti pia wakiandikishana kwenye karatasi na watu kuondoka zao, huko babake Higino akimweleza mwanae kwamba watazungumza kesho ya apumzike na mke wake. Kweli Higino hakutaka kabisa kupanda hata kitandani. Alibaki tu amekaa kwenye stuli yake huku akiwa amejinamia chini na kuwaza ni kwa nini Hilda alikuwa amemfanyia vile. Higino, ni kwa nini sasa unakuwa hivyo? Kwani wewe si ulisema kwamba unanipenda mimi jamani? Aliuliza pale Hilda kwa sauti ya kubembeleza, sauti ambayo Higino alihisi kama vile ilikuwa inatoka kwa jini hivi. Ama ulikuwa unadanganya tu ulivyokuwa unaniambia vile kwamba nikiachana na Taribu nije kwako? Aliuliza pale tena Hilda na kumsogelea Higino pale kwenye stuli, na huku alikuwa anaachia kanga ikimtoka kifuani kabisa, na alikuwa ameachia baadhi ya maungo yake yakionekana wazi kabisa, ikiwa ni pamoja na maziwa yake ambayo kiukweli si vyema kabisa kuyafananisha na ndala, yalikuwa yamelala kabisa maskini. Lakini ndio uhalisia huo, tutafanyaje? Jamani, samanini, imenibidi nicheke na hapa sitafuta. Lakini Hilda, zaidi ya hapo sinakumbuka walivyonifanyia? Aliuliza pale Higino kwa hasira kweli kweli ambazo alikuwa anajitahidi sana kuzidhibiti. Lakini Higino, ule ulikuwa ni utoto tu. Alizungumza pale Hilda huku akiwa anajifanya kama alikuwa anabembeleza hivi. Ulikuwa ni utoto gani ule? Mtoto anafanya yale ambayo ulikuwa unayafanya wewe. Mtoto anabeba mimba. Mtoto anavuta mabangi na kunywa pombe. Mtoto anakuja kujifanya kunitembelea, kumbe anakuja kuniletea matatizo. Ndio mtoto anafanyaga hivyo? Aliuliza vile Higino maswali mfululizo ambayo jibu lake lilikuwa ni moja tu. Jamani, basi naomba nisamee. Subiri basi nipone na wewe nitakupa. Alizungumza pale Hilda kwa sauti ile ile ya kubembeleza hivi. Kwani nani kakwambia kwamba mimi nataka? Yaani mimi nimekusaidia leo asubuhi tu upate pesa ya matibabu ununue dawa upone. Yaani nimekusaidia leo, nimekukosea kitu gani mimi Hilda? Aliuliza vile kwa machungu sana Higino ambaye sauti yake ilikuwa inakaribia kuangua kilio kabisa kwa uchungu ambao walikuwa nao. Kama utaki basi sawa, lakini mimi ndo nimekuwa mke wako na nisikuone na mwanamke mwingine sasa. Ukigoma mimi naenda kwa mwenyekiti. Alizungumza pale Hilda, na hapo Higino alipandwa na hasira kweli kweli, japo aliona kwamba maneno yale yalikuwa na ukweli ndani yake. Na kwa taarifa yako sasa, kuanzia kesho nataka nguo mpya. Mbona wewe unavaa vizuri na mimi nataka nivae vizuri, alizungumza pale Hilda. Na sasa Higino akaona kwamba akimwachia ni sawa na kulea kidonda hivi, kwa hivyo alipanga kumzibua ngumi pale pale ili kumtia adabu. Lakini kabla hajachukua maamuzi hayo, mara wote wawili wakasikia mlango wa chumba kile ulikuwa unagongwa. Hilda akashtuka sana akiwa anahisi moja kwa moja kwamba mtu ambaye alikuwa anagonga mlango alikuwa amewasikia kila kitu alichokuwa anazungumza, maana alikuwa anahisi kwamba mtu huyu alikuwa mlangoni anasikiliza kile ambacho alikuwa anazungumza. Higino kainuka na kisha kufuata mlango. Aliufungua kidogo na kisha kuchungulia nje. Hakumuona mtu yoyote. Alitoka nje kabisa na kisha akamwona babake mzee Frank akiwa anamuita kwa ishara. Alimwambia kwamba mfuate. Kumbe basi mara baada ya kutawanyika muda ule wazee wote, mzee Frank ambaye alikuwa anawaza sana juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea, Ambacho alikuwa anahisi kabisa lilikuwa ni tukio la kutengeneza. Hakuamini kabisa kwamba mtoto wake Higino aliyemzaa mwenyewe na kumlea miaka yote eti alikuwa ameanzisha mahusiano tena na msichana Hilda, binti ambaye habari zake hazikuwa nzuri hata kidogo. Hakuamini kabisa mzee Frank. Kwa hivyo akaamua kurudi kimya kimya pale mlangoni kusudi kusikiliza maongezi ya mwanae Higino pamoja na msichana Hilda. Kwa hivyo basi mzee Frank akarudi taratibu na kisha kusimama nje ya chumba cha mwanae Higino, na ndipo sasa alipoanza kusikia maongezi yote ya mwanae pamoja na mke wake mpya kabisa Hilda, na akagundua kwamba kumbe kweli mwanae hakuwa katika mahusiano kabisa na huyo msichana ambaye alikuwa anajitaja kwamba alikuwa ni mgonjwa. Ndo aligundua vile sasa mzee wake bwana Frank. Higino alifunga mlango na kisha kumfuata baba yake ambaye alitembea mbali na pale kwenye mlango wa chumba cha Higino, na maongezi yaliendelea mara baada ya kufika mahala. Higino, ni kwa nini ulirudisha ukaribu na huyo binti? Aliuliza pale mzee Frank kwa sauti ya chini iliyoonyesha masikitiko makubwa sana kwa mwanae. Ilikuwa ni mara baada ya kusimama ubavuni kabisa wa nyumba kubwa. Baba, mimi sijui hata nikueleze kitu gani, lakini kwa ufupi ni kwamba mzee Komba pamoja na mtoto wake wameamua kuniharibia kabisa maisha yangu mimi. Alizungumza pale Higino kwa sauti ya upole sana iliyokuwa imejaa masikitiko. Wameamua kukuharibia kivipi maisha yako wakati we mwenyewe ndio umejisogeza kwa yule binti ambaye amekuwa ovyo kabisa? Wanawake wote hawa mpaka wanaamua kumsogelea msichana kama huyu kweli mwanangu? Aliuliza vile baba Higino, japo ilikuwa ni sauti ya chini, lakini ilikuwa inaonyesha kwamba mzee huyu alikuwa amechukia kweli kweli. Baba, kwanza naomba unisamehe sana kwa kukuletea aibu kama hii, lakini ukweli ni kwamba Hilda pamoja na baba yake wameamua tu kunikomoa mimi. Alizungumza vile Higino na kuanza kusimulia jinsi ilivyokuwa. Hapo sasa wametupata, lakini nikwambie kitu mwanangu, alizungumza vile Frank mara tu baada ya Higino kumaliza kusimulia jinsi ilivyokuwa mpaka Hilda akaja pale nyumbani kwao. Hili litaisha tu, sio muda mrefu litaisha, niamini mimi. Huyu msichana atakuwa mbali na wewe, lakini cha msingi usije ukashiriki tendo la ndoa na msichana huyu, usije kuwahi kabisa, kwa sababu nimemsikia anaposema kwamba hawezi kukupatia mpaka apone. Kwa hivyo usije ukafanya tendo na huyu msichana, kwa sababu ni wazi kabisa anaumwa magonjwa ya zinaa huyu. Mimi nitaenda kukutana na mwenyekiti nimweleze ukweli wote juu ya hili, ili hata likitokea jambo lolote siku za mbeleni basi asishangae. Alifafanua vile mzee Frank kwa mwanae Higino. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha mapya ya Higino. Alikuwa anaishi na Hilda pamoja na mtoto wake Hilda ambaye alikuwa amezaa na Taribu. Huku Higino alikuwa anahudumia kwa chakula na mavazi na kumfanya Hilda azidi kunawili na kupendeza. Kitu ambacho wengi walikuwa wakijua ni kwamba wawili hawa walikuwa naishi kwa ugomvi mkubwa sana. Higino hakukubali kabisa kuachia Hilda pamoja na mwanae walale kitandani huku yake lala chini. Siku zote Hilda mchana alikuwa anashinda nyumbani kwa wazazi wake. Alikuwa anatumia pesa aliyokuwa ameachiwa na wazazi wake kununua mboga nzuri na kupika kule kwa mama yake na kula kwa pamoja. Wakati mwingine alikuwa anawapatia pesa kwa ajili ya ulanzi na angekuja nao na kurudi nyumbani kwa Higino saa 2 ama saa 3 usiku kulala. Mzee Komba pamoja na mke wake walifurahia sana kuona mtoto wao alikuwa ameanza kupendeza na kuonekana ni mmoja kati ya wanawake wenye kupendeza pale mtaani. Sasa hata ile tabia yake ya kutoa kitumbua kwa ajili ya kupata shilingi 200 alikuwa ameiacha kabisa, kwa sababu hakuwa na sababu za kufanya hivyo, maana kila kitu alikuwa anakipata kwa Higino. Japo vijana wengi wa pale mtaani walikuwa na mlaumu sana na kumdharau Higino kwa kukubali kurudiana na Hilda, msichana ambaye alikuwa ameshapita na maovu mengi, lakini ndio ilikuwa hivyo. Higino alikuwa ameshaingia mtegoni. Wazazi wa Higino walikuwa hawajawahi kabisa kuzungumza neno lolote na wazazi wa Hilda, na hawakuwa na maelewano mazuri kabisa kutokana na jambo alilokuwa amelifanya kwa kijana wao. Japo alikuwa anajitahidi kuzungumza vizuri tu na Hilda na kumchukulia kama mkwe wao. Mwaka 2004 ulikuwa ni mwaka umepita kutoka siku ile ambayo Bwana Mahmudi avamiwa na wezi na kusaidiwa na kijana mpole ambaye kwa bahati mbaya hakuwahi kabisa kulijua jina lake, japo alikubali lile ombi la kwamba akimaliza chuo angeomba kujiunga kwenye kampuni yake ya usafirishaji kama fundi wa magari. Walikuwa na mwaka mmoja umeshapita tangu Taribu na wenzake washindwa kabisa kupora fedha kwa mzee Mahmudi, na Taribu kuendelea kujifanya mtu mwema ndani ya nyumba ya Mahmudi, yani mjomba wake ambaye aliyekubali mabadiliko ya kijana huyu na kumweleza mke wake kwamba alikuwa anahitaji kumpatia mtaji wa biashara kijana Taribu ili aanze kuandaa maisha yake yeye mwenyewe, na walikubaliana kumpatia pesa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 2, naye akaanza biashara ya kununua na kuuza samaki na dagaa kutoka Ziwa Nyasa, ambazo hizi alikuwa anaziuza kwa bei ya jumla mjini Songea.
Ilikuwa ni biashara ambayo ilianza vizuri sana kwa upande wa kijana Taaribu, na huku alikuwa anatumia lile gari dogo aina ya Hyundai kwa ajili ya biashara hizo. Kijana Taaribu alizidi kuonekana maridadi kweli kweli. Wasichana wengi walianza kumpapatikia na yeye hakuacha salama. Alikuwa anapita nao kama wote hivi. Starehe za pombe na bangi ya kuweza kuziacha. Alikuwa anaendelea tu kuzidisha maradufu, japo alikuwa anajitahidi kuficha ukweli huo mbele ya mjomba wake kwamba alikuwa hatumii kabisa bangi ama pombe, pamoja na shangazi yake na wanafamilia wengine kama kina Soraya pamoja na wafanyakazi. Alikuwa anaficha wasiweze kabisa kugundua, japo kwa mlinzi wa pale getini hajawahi kabisa kuficha, na ndiye alikuwa mshirika wake mkubwa sana. Maana kuna muda alikuwa analazimisha hata kuingiza mademu kupitia pale pale getini na kwenda kuwala katika geto lake. Tabia hiyo ilifanya biashara ya kijana huyu ianze kushuka taratibu, kwa maana kwamba alikuwa anapoteza mtaji mwingi sana kwenye starehe na anasa. Akajikuta akiwa anaanza kuingia kwenye madeni. Hali ilikuwa ni ngumu sana. Alikuwa anatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya starehe zake. Kutokana na matumizi mabaya ya pesa pamoja na tamaa, akajikuta akiwa anaitamani nafasi aliyokuwa nayo Soraya kiasi cha kumchukia hata kumwona kwamba ndiye kiuzibe ambaye alikuwa anasababisha yeye asipate nafasi nzuri kwa mjomba wake. Ilikuwa ni mwaka pia kutoka Soraya alipogundua kwamba binamu yake bado alikuwa anavuta bangi tofauti na watu walivyokuwa wanamuona kwamba alikuwa amebadilika. Japo Soraya pia aliamua kukaa kimya tu licha ya kuzidi kukua na kupendeza zaidi akiwa anasumbuliwa na wanaume kila kukicha, lakini bado hakuwa na mwanaume wala mchumba hadi muda huu. Alisema kwamba bado hakumuona mwanaume wa kuendana naye, na pengine alikuwa anadanganyika na filamu za Kihindi, sisi hatuwezi kujua. Ilikuwa ni miezi miwili sasa kutoka Soraya amalize chuo na baba yake kumpatia kazi ya kusimamia baadhi ya miradi ambayo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya binti yake huyu ambaye hakuwa tayari kuona baada ya kumaliza masomo yake eti anaajiriwa na mtu wa makampuni yoyote. Moja kati ya miradi ambayo Soraya alikuwa amepewa kusimamia ilikuwa ni miradi ya mashamba huko Mahiro, kando kando ya milima ya Matogoro, ambako mwenyewe Soraya alikuwa anapenda sana kutembelea huko kila mwisho wa wiki, hasa siku ya Ijumaa ambapo anakuwa ametoka msikitini. Mara nyingi alikuwa anaongozana na dereva wake Leila. Na ulikuwa ni mwaka mmoja pia kutoka Higino akabidhiwe Hilda kama mke wake rasmi na kuanza kuishi maisha yaliyokuwa yamejaa mauzi na ukosefu wa amani kabisa. Maana Hilda alikuwa amezidi kuwa mwenye tabia mbaya kila kukicha. Ukiachilia mbali tabia ya kulewa na kuchelewa kurudi huku akiwa amemwacha mtoto wake nyumbani kwa kina Higino, lakini pia alikuwa ameanza tena kutoa kitumbua chake bila kukiheshimu, na safari alikuwa anatoa kwa ajili ya kutafuta pesa kama ilivyokuwa zamani, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya huruka ambayo alikuwa nayo tu, na mara nyingi alikuwa anafanya vile akiwa amelewa ulanzi, na wakati mwingine alikuwa anatokea kumkosea adabu kabisa hata Higino, na alikuwa anashindwa kumwadhibu. Maana kauli ambayo Hilda alikuwa anaitamka mara kwa mara ni kwamba we nipige tu kama kweli mwanaume, kama sijaenda kwa mwenyekiti sasa hivi. Hapo Higino ndo anakuwa mpole tu mara baada ya kuambiwa hivyo. Zilikuwa zimepita siku chache kutoka zitangazwe nafasi za kazi kwenye makampuni ya tajiri Mahamudi ambaye alitangaza nafasi za kazi katika kampuni yake. Higino aliandika barua ya kuomba kazi ambapo alipewa majibu kwamba afike kwenye ofisi za kampuni hiyo wiki tatu mbeleni, ikiwa ni Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa 9, ili akafanye interview kwa ajili ya kujua kwamba atapita na kupewa kazi ama atakosa kazi hiyo. Higino alikuwa anatamani sana kupata kazi hiyo na alikuwa amepanga kwamba endapo atapata hiyo kazi basi angemweleza bosi wake, yani mzee Mahmudi, ampangie kwenye gari ambalo linalosafiri mbali kusudi asiwe anashinda pale nyumbani tu. Hiyo yote ilikuwa ni kuepukana na mauzi ya Hilda, mwanamke ambaye ni kama alizaliwa kuja kumnyima raha tu katika maisha yake. Siku tatu mbele, ikiwa ni siku ya Jumanne, Hilda alienda mjini kuangalia nguo zake pamoja na za mtoto kwa pesa ambayo alikuwa ameachiwa na Higino, ambapo huyu Higino hakuwa na namna ya kumnyima matumizi Hilda pamoja na mwanaye. Na Hilda akiwa ameshaingia mjini tayari anaelekea majengo mitumbani, mara akashangaa kuona gari lilikuwa linasimama pembeni yake. Hilda, mambo vipi? Kwanza Hilda kujua kabisa kama alikuwa anasalimiwa yeye ama pengine alikuwa ni Hilda mwingine aliyekuwa anasalimiwa, lakini alipotazama vizuri gari hilo akaliona kwamba lilikuwa ni lile gari ambalo lilikuwa linamfuata Taaribu shuleni miaka ile. Na alipotazama vizuri akamwona kwamba alikuwa ni Taaribu. Alikuwa anamtazama usoni kwa tabasamu kweli kweli. Kwanza Hilda kujua kabisa kama na yeye atabasamu ama atulie, maana nakumbuka kwa mara ya mwisho kijana huyu alimkana kabisa mbele ya wazazi wake. Poa tu, mambo Taaribu, aliitikia vile Hilda na kisha kusalimia. Mbona mbalimbali hivyo, ingia basi tuende kwa gari.
Alizungumza vile Taaribu ambaye kwenye gari hilo alikuwa peke yake kabisa. Hapo Hilda ni kama kuamini kabisa kile ambacho alikuwa ameambiwa, maana alikurupuka haraka na kisha kuingia kwenye gari kama vile alikuwa anaogopa Taaribu anaweza kugairi na kumwambia kwamba basi aache. Niambie Hilda, vipi umeshaolewa? Maana naona unazidi kupendeza tu sasa hivi, aliuliza vile Taaribu kwa akiwa anaondoa gari kuifuata barabara ya Mbinga. Kuelewa mchezo. Mimi nipo tu nazugazuga tu na yule bwege, alizungumza vile Hilda kwa sauti ya kubeza hivi. Bwege tena? Bwege yupi huyo? Aliuliza vile Taaribu, huku mara moja moja alikuwa anamtazama Hilda baadhi ya sehemu zake za mwili wake kama kutathmini hivi. Si ule Higino mlimpiga ile siku? Alizungumza vile Hilda kwa dharau hivi, ungesema kwamba alikuwa anamtambulisha mtu wa hovyo hovyo hivi. Oh, yule dogo. Kumbe mlirudiana. Hivi na issue gani siku hizi yule dogo? Alizungumza vile Taaribu kwa akiwa anaongeza mwendo kuifuata barabara hiyo. Alipita mtaa wa Majengo Mitumbani akiwa anapita katikati ya mtaa wa Misufini na Mfaranyaki. Unadhani ni kuishi naye basi? Yaani tunaishi kama kaka na dada tu, alijibu vile Hilda. We usinidanganye. Yaani ukaitwa na mtu alafu anakutazama tu, alizungumza vile Taaribu. Unadhani natania Taaribu? Sijui hata na matatizo gani. Unajua hajawahi kabisa kunigonga hata siku moja, alizungumza vile Hilda kwa kujiamini kweli kweli. Sasa kama jogoo wa wiki wewe unaendelea vipi kuishi naye? Aliuliza vile Taaribu kwa akiwa anaendelea kuendesha gari lake kuingia kwenye daraja la Mwembe Chai. Mimi namchuna tu kwa ajili ya matumizi ya mtoto, lakini vitu vingine hakuna kabisa, alizungumza vile Hilda ambaye mpaka dakika hiyo hakujua kabisa kwamba alikuwa anapelekwa wapi. Zaidi alimuona tu Taaribu akiwa anakata kuona kuingia upande wa kulia na kisha aliingia mtaa wa Mwembe Chai. Basi kweli bwana, umenikumbusha. Hivi mtoto anaendeleaje? Jesi atakuwa mkubwa sana siku hizi eh? Aliuliza vile Taaribu kwa sauti iliyojaa furaha hivi akiwa amekumbuka kwamba alikuwa na mtoto mkubwa tena umefanana naye kweli. Wewe uliamua kumkataa, alijibu vile Taaribu. Na muda ule alikuwa anasimamisha gari nje ya nyumba ya Zido. Ilikuwa ni pembeni ya Toyota Cresta ambalo hili lilikuwa limewekwa juu ya mawe likionyesha kwamba lilikuwa ni bovu kwa muda mrefu kidogo. Da, sio kwamba nilimkataa Hilda. Unajua shangazi lazima angeniletea msala ile siku lakini natamani sana kumuona dogo. Basi pa tutazungumza baadaye, si tupo pamoja au na haraka ya kumwahi mumeo? Aliuliza vile Taaribu akiwa bado ndani ya gari. Ni wewe tu, mimi niko free, alizungumza vile Hilda kwa kujiamini kweli kweli. Hapo sawa basi, tutatafuta sehemu tukale, tutulie, tule bata huku tunapanga mipango ya jinsi ya kumlea dogo, ama unasemaje? Alizungumza vile Taaribu, maneno ambayo yalipokelewa kwa furaha sana na Hilda. Wawili hawa walishuka kutoka kwenye gari na kisha kuingia ndani ya nyumba ile wakipitia uani. Ndani waliokuta akina Vitus pamoja na Zido walikuwa na watu wengine kadhaa waliokuwa wanavuta bangi. Naona leo ndo umekuja na shemeji langu lenyewe sasa, alizungumza vile Vitus akiwa anashangaa kuona kwamba Taaribu alikuwa na Hilda. Kitu ambacho kilitokea mahali pale ni kwamba licha ya kuvuta bangi yeye pamoja na Hilda, lakini pia Taaribu aliwaita Vitus pamoja na Zido pembeni na kuwapatia mpango mpya wa kuweka maisha vyema. Mpaka sasa Soraya ndo kiwingo pale nyumbani. Anazuia sana mimi nisipewe michongo ya maana na mzee. Kwa hivyo yule akipotea mimi ndo nakuwa steering. Alizungumza vile Taaribu akiwa anaonyesha kwamba hakuwa anatania kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa hivyo alikuwa anatakaje mzee? Hebu funguka tuweke mambo sawa. Alizungumza vile Zido akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anatamani sana huo mpango mpya ambao ni kumuua tu Soraya kusudi mimi nisimamie michongo yote ya ofisi za mjomba. Alijibu vile Taaribu. Huo mchongo sio poa huo. Yaani bora tumteke tu basi. Kwanza tunamkomba kila kitu na kisha tunapiga simu kwa mzee Mahmudi na kumwambia kwamba atupe milioni 100 ili tumwachie Soraya. Alizungumza vile Zido huku akiwa anataja kiasi hicho cha pesa ambacho kwa miaka ile 2004 ilikuwa ni pesa kubwa sana sana. Eti lakini inabidi tuwe makini sana unajua, maana sina pesa hata kidogo hapa. Mtaji unazidi kukata tu. Tukizubaa maisha yanakuwa magumu hapa mjini. Alisisitiza vile Taaribu, na kisha walianza kusuka mpango ule ambavyo utakavyokuwa. Walikuwa wamemwacha Hilda kule ndani, alikuwa anavuta bangi tu, kitu ambacho Hilda hakuwa mvutaji sana. Sema mara zote wanafanya vile asionekane mshamba mbele za Taaribu. Japo kwa sasa alikuwa ameanza kuona ni kilevi kizuri sana kwake. Na tena kwa sasa hivi amesafiri kwenda kupokea vyuma kibao tu. Anaonekana kwamba ana mkwanja mrefu sana kwa sasa hivi. Alizungumza vile Taaribu. Basi hapo sasa inabidi tumsubiri arudi kusudi mchongo usio na mzunguko mrefu. Mambo yasiwe mengi, yani chap chap tu tunamteka Alafu alete milioni 100 ndio tunamwachia binti yake. Siku hiyo pia ndio siku ambayo mwanadada Soraya alipowekwa kikao na mama yake akiwa anamtaka aache kabisa kukataa wanaume, maana kwa miaka 24 ambayo alikuwa nayo ulikuwa na umri wa kuolewa na kupata watoto kabisa. Vijana wote hao wanaokutaka hujaona hata mmoja ambaye anaweza kuwa mumeo kweli mwanangu. Umri unakwenda sana huo, mwisho utazeeka na kukosa wa kukupenda kabisa. Alizungumza vile mamake na Soraya wakati anazungumza na mwanaye mara tu baada ya swala ya dhuhuri ambayo walisali wao pamoja na wafanyakazi. Baba kuwepo, maana alikuwa amesafiri siku hiyo kwenda kupokea mabasi mapya ya abiria. Lakini mama anahitaji kuchunguza kwanza, wanaume wengi na siaga ni waongo. Alizungumza vile Soraya ambaye alionekana kukosa amani kabisa mara baada ya kuambiwa swala la kuolewa. Lakini si unafahamu kwamba kuolewa ni heshima mwanangu, na ni jambo la heri pia kwa mwanamke wa Kiislamu? Aliuliza vile mamake na Soraya. Ndio nafahamu mama, sijakataa kuolewa ni bahati na ni jambo la heri, lakini nikimpata nitawajulisha. Alizungumza vile Soraya kwa sauti ile ile ya kukosa amani kabisa, maana miaka zaidi ya 5 amekuwa akimfikiria tu kijana ambaye amewahi kumwokoa Siba kwa kipindi akiwa anasoma. Usimwagize binamu yako, mie yupo yupo tu huyo, alizungumza vile mama Soraya. Na hapo ni kama mama Soraya alikumbuka jambo hivi. Hivi Taribu sijamuona leo kwenye swala, atakuwa wapi huyu? Aliuliza swali mama huyu ambaye kwa mwonekano wake alikuwa ni mke wa tajiri kweli kwa vitu vya thamani ambavyo vilikuwepo katika mwili wake. Hata sijui atakuwa wapi mama, labda ungempigia simu tu, alizungumza vile Soraya, kumaanisha kwamba Taribu apigiwe simu ya mkononi, maana tayari kipindi hicho cha miaka 2004 simu tayari zilikuwa zimeshaanza kuingia pale Songea. Yaani nianze kumaliza vocha zangu kwa lipi haswa? Kwa nini mtoto mdogo nianze kumfuatilia kwamba yuko wapi? Aliuliza vile mama Soraya ambaye hakuhitaji jibu lolote ile zaidi ya kuinuka na kuelekea chumbani kwake, na huku alikuwa anamwacha Soraya akiwa anajiandaa kuanza mizunguko ya kukusanya mapato ya siku ile, na alikuwa anafanya vile kama baba yake alikuwa hayupo. Kijana Higino akiwa ameshamaliza mafunzo yake ya ufundi wa magari, alikuwa anaendelea tu kumsaidia baba yake shughuli za shamba huko Mahiro, ambako alienda asubuhi na kurudi jioni. Alikuwa anashinda anafanya kazi, na alipochoka alikaa kwenye kibanda kidogo cha udongo pembezoni mwa shamba. Alikuwa anajipikia ugali na mboga yoyote ambayo alikuwa amebeba kwa siku hiyo, ama alikuwa anatafuta kule kule shambani. Mara nyingi huwa anatega mitego ya kunasa wanyama wadogo wadogo wa porini. Aliamua kufanya hivyo kwa kipindi hiki ambacho alikuwa anasubiri kwa hamu sana tarehe ya kufanya interview ya kupata kazi ya ufundi kwa tajiri Mahmudi, ambaye licha kwamba alishawahi kumsaidia kutoka kwenye mikono ya wezi na wanyang'anyi na kuwa na uhakika wa kupata ajira hiyo, lakini pia Higino kwa upande fulani alikuwa amejawa na hofu kubwa sana. Alikuwa anawaza kuhusu mambo yaliyowahi kutokea baina yake yeye pamoja na kijana Taribu ambaye licha ya yote aliyokuwa amewahi kufanywa na kijana huyu, lakini kwa sasa yeye ndo anaishi na kumlea mtoto wake ambaye kutoka ameanza kuishi naye kipindi cha mwaka mmoja sasa hakuona dalili zozote za Taribu kumhudumia mwanae huyo, japo mara kadhaa alikuwa amemuona akiwa anatanua na wanawake huko mjini. Hofu kubwa ya Higino ni kwamba pengine angenyimwa ajira na kijana huyu ambaye angetoa sababu yoyote tu ya uongo kusudi akose ajira ambayo ingemfanya mzee Mahmudi asimpatie ajira. Japo kwa upande mwingine aliona kwamba inawezekana Taribu asingeweza kuwa na sababu ambayo ingeweza kumfanyia vile, lakini wavuta bangi bwana wanaga sababu yoyote ya kuharibu. Aliwaza pale Higino. Hata wakati alipofika nyumbani pia aliendelea kuwaza jambo hilo hilo tu. Mara baada ya kuwasalimia babake pamoja na mama yake ambaye alimkuta akiwa anacheza na mtoto wa Hilda, hakuzungumza jambo jingine zaidi ya salamu tu na kuelekea chumbani kwake ambako huko hakumkuta mtu yoyote, na alitegemea hilo kwa sababu ilikuwa ni kawaida ya Hilda kurudi usiku sana na huku akiwa amelewa sana. Kwa hivyo aliingia bafuni na kisha kujimwagia maji. Aliondoa jasho tu kwa sababu alishaoga kule kule shambani kwenye mto mdogo ambao huu ulikuwa unatiririsha maji, mto Ruvuma. Alikuwa anapenda sana kuogelea Higino katika mto ule na huwa anafanya vile kila siku akiwa kule shambani. Masaa yalizidi kwenda mbele, hatimaye saa 3 ilifika mida ya kulala. Higino aliingia kitandani na mtoto wa Hilda bila kumwona Hilda mwenyewe. Hatimaye alipitwa na usingizi na kuamka asubuhi bila kumwona Hilda bado. Na kabla hajaenda shambani asubuhi, aliwajulisha wazazi wake kwamba usiku wote alikuwa hajamuona Hilda. Nenda kamtazame kwa wazazi wake, alishauri vile mzee Frank, na Higino alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Kwa hivyo umekuja kutuuliza sisi ama sisi ndio tukuulize wewe mwenye mke? Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la mzee Komba kwa Higino. Na ole wako kama umempoteza mtoto wangu, maana siku zote tunajua kwamba wewe ndio unamchukia mtoto wangu, Alizungumza vile mama Hilda wakati Higino akiwa anaondoka zake kurudi nyumbani ambako alimueleza babake mzee Frank aliyojili kule ambako ametoka kwa mzee Komba babake na Hilda. Hapo mwanangu, sasa twende haraka sana kwa mwenyekiti tukatoe taarifa na kisha twende kituo cha polisi, alizungumza vile mzee Frank ambaye alimwachia mke wake duka na kisha kuondoka na Higino kuelekea kwa mwenyekiti wa mtaa ambako huko walitoa taarifa ya upotevu wa Hilda. Mwenyekiti ambaye anafahamu tabia za ulevi na wagawaji holela wa kitumbua chake cha msichana huyu Hilda ambaye alifungashiwa ndoa ya mkeka na kijana huyo mpole na mstaarabu, aliwashauri tu waende kituo cha polisi kutoa taarifa, nao walifanya vile, na walipokamilisha taarifa hiyo waliendelea tu na kazi zao za kila siku. Jioni iliingia, Hilda bado hakuonekana, wala taarifa ya kwamba wapi Hilda yupo haikuwepo kabisa. Hatimaye siku ya tatu ikawa vile vile. Taarifa zilizidi kuzagaa mtaani kwa kutoweka kwa Hilda, na huku mzee Komba pamoja na mke wake walikuwa wanazidi kutangaza na kuapia kwamba endapo binti yao asipoonekana ama kupatwa na mabaya, basi watamshtaki mzee Frank pamoja na familia yake yote. Wakina Higino siku zote walikuwa wanaendelea tu kumtazamia Hilda mpaka giza linapoingia na kwenda kulala bila kumwona msichana huyu. Mpaka siku ya nne mida ya saa 5 za usiku, wasiwasi ukiwa umetanda katika mioyo yake na Higino pamoja na wazazi wake, walikuwa na hofia kwamba watapata kesi endapo kuna jambo baya litakuwa limemkuta Hilda. Higino akiwa chumbani kwake na mtoto wa Hilda kwenye mabanda ya uani na wazazi wake wakiwa chumbani kwao tu ndani ya nyumba yao kubwa, mara wakasikia mungurumo wa gari nje ya nyumba yao. Hapo hofu zikazidi kushika kasi zaidi. Walikuwa nadhania kwamba lilikuwa ni gari la polisi limekuja kuleta taarifa za Hilda kama sio kuwasomba kabisa. Wakiwa wanaendelea tu kujiuliza mfululizo, ndipo wakaanza kusikia milio mikali mfululizo ya honi za gari ikiwa inalindima nje ya nyumba yao. Ilikuwa nafanya kuwa kero sasa kwa kina Higino ambao walishindwa kabisa kutoka kwa hofu kutokana na honi zile kulia mfululizo. Hebu nenda basi kwa wagonge, watakuwa wanashangaa shangaa tu, maana alijawahi kuja gari hapa nyumbani kwao hapa inaonekana. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilijaa ulevi wa kupindukia. Hilda. Jina hilo lilitajwa na wote ambao walikuwa wamesikia sauti ile, kuanzia baba pamoja na mama waliokuwa nyumba kubwa mpaka Higino aliyokuwepo kwenye chumba chake. Na sio yeye tu ambaye aliinuka kitandani na kujiandaa kufunga mlango, hata wazazi wake pia waliinuka kitandani na kuanza kujiandaa kutoka nje. Wakashuhudia kilichokuwa kinaendelea kule nje kilikuwa ni kitu gani. Lakini kabla Higino hajaufikia mlango, akasikia mlango alikuwa anagongwa kwa fujo, na tena ilikuwa inaonyesha kwamba mgongaji alikuwa anatumia jiwe kugonga mlango ule. Fungua bwana, usijifanye umelala hapo na uzaje kupata usingizi kwenye kibanda kama hiki wewe. Ilikuwa ni sauti ya kilevi ya Hilda iliyojaa dharau na kebehi kweli kweli, maneno ambayo hata mzee Frank na mke wake pia waliyasikia, na walifungua mlango na kisha kutoka nje ambako waliweza kumwona Hilda. Alikuwa amesimama mbele ya mlango wa chumba cha Higino, ameshika jiwe mkononi anagonga mlango, lakini hakuwa peke yake. Alikuwa na wanaume watatu nyuma yake, huku wote pamoja na Hilda mwenyewe walikuwa na pepesuka kwa ulevi tu. Baba pamoja na mama yake na Higino walimuona tena Higino alikuwa anagonga tena mlango wa chumba cha Higino. Fungua bwana, zako tunachelewa hapa, alizungumza vile tena Hilda akiwa anagonga mlango ule kwa fujo kweli kweli. Hivyo huyo binti mbona amekuwa shetani kiasi hiki jamani? Aliuliza vile mama Higino kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anaendelea kuwatazama akina Hilda pale mlangoni kwa Higino, na waliona mlango ulikuwa unafunguliwa, na kabla Higino hajatoka nje akamwona Hilda akiwa anaingia ndani kwa kumsukuma Higino pale mlangoni. Alikuwa anafuatiwa pia na wale vijana watatu. Njoo baby muone mwanawe, alisikika vile Hilda, na hapo akamuona Higino akiwa anatoka nje ya chumba kile na kusimama mita chache pembeni ya nyumba ile ndogo. Sauti za vicheko na furaha vilivyokuwa vimeambatana na sifa za hongera vilisikika kutoka kwenye ile nyumba ya Higino. Mwanangu, hii chata yako kabisa yani, alisikika mmoja kati ya wale wanaume watatu kwa sauti ya kirevi pia, ambaye Higino alimtambua kwamba alikuwa ni Vitusi. Nimemtolea kitu kabisa, alisikika vile Hilda. Siku moja inabidi sasa nikamwonyeshe shangazi, alizungumza vile mwanaume mmoja wao ambaye mimi pamoja na wewe msikilizaji tunamjua kwamba huyo ndo Taaribu. Yaani mwanangu, ile ni bonge la chata yani, alisifia tena mwingine ambaye japo alikuwa ndani, lakini Higino akakisia kwamba alikuwa ni yule mwingine ambaye alipomuona alimkumbuka kwamba ni yule ambaye alimuona na vitu siku ile wakiwa ndani ya gari. Walikuwa wanasubiri wale vijana wawili kusudi wamvamie mzee Mahmudi. Poa wana, basi tumwache kidogo alale, tuzie tukale bata kidogo, alizungumza vile Taaribu, na hapo alitoka zao na kuelekea kwenye gari. Kesho sasa inabidi tumpigie shopping ya nguvu sana huyu, alisikika vile Taaribu akiwa anazungumza kwa kujigamba akiwa anaingia ndani ya gari.
Wote walionyesha kwamba walikuwa wamelewa sana na wenye furaha tele. Higino pamoja na wazazi wake waliwatazama kina Hilda mpaka walipotoweka na gari lao. Ndipo mama yake na Higino alipomgeukia mumewe. Baba Higino, haya mambo mwisho wake ni lini lakini? Aliuliza vile mama yake na Higino kwa sauti iliyojawa na machungu yaliyotokana na dharau za Hilda ambazo sio kwamba ilifika kwa Higino peke yake. Dharau zile zilikuwa zimefika kwa familia nzima. Mpaka lini, kivipi, wakati leo ndio mwisho? Alizungumza vile babake na Higino kwa sauti iliyojaa hasira kali kweli kweli. Usiku ule akina Hilda hawakuishia kwa akina Higino peke yake, lakini walipotoka kwa Higino walienda nyumbani kwa akina Hilda, yani kwa mzee Komba, ambako pia waliokota walikuwa wameshalala na kwa walipiga honi za fujo kweli kweli mpaka mzee Komba pamoja na mke wake walishtuka, ambapo ni siku tatu sasa wakuwa wamepata ulanzi. Yote ni kutokana kwamba binti yao aliyokuwa na wafadhili ulanzi alikuwa haonekani kwa muda wa siku 3 hadi 4 sasa. Hawezi kuamini kabisa. Japo alikuwa amelala fofofo, lakini ile kusikia honi za gari tu alikurupuka mara moja na kutoka nje. Mzee Komba alikuwa amejifunga shuka na mke wake alikuwa amejifunga kitenge chakavu. Hakika walistaajabika sana mara baada ya kuliona gari dogo lilikuwa limesimama mbele ya nyumba yao. Lilikuwa linaomulika kwa mwanga mkali wa taa, ambapo kwa heshima ya kawaida ni kwamba dereva anapofika sehemu kama ile huwa anapunguza mwanga wa taa za gari ama kuzima kabisa, maana haikuwa heshima kabisa kuwamulika wenyeji na taa, ukizingatia kwamba walikuwa ni wazazi wa rafiki yao. Lakini kwao haikuwa ni kitu kabisa. Waliendelea tu kulishangaa lile gari, maana haikuwahi kutokea kabisa gari likasimama nyumbani kwao kutoka nyumba ile imejengwa, zaidi ya kuyaona tu magari yanapita njiani. Akina nani hawa, ama watakuwa wameleta taarifa mbaya za Hilda nini? Alikuwa anajiuliza vile mama yake na Hilda, huko mapigo ya moyo wake alikuwa anamwenda mbio kweli kweli. Ndio usiku huu jamani, songesubiri tu hata waje asubuhi, alizungumza vile mzee Komba huku akiwa anakodolea macho gari hilo ambalo licha kwamba lilikuwa na muungurumo mbaya kutokana na kukosa huduma muhimu kama vile kubadilisha oili pamoja na nyinginezo, lakini sauti kubwa ya muziki ilisikika kwa fujo kweli kweli. Mioyo yao iliongeza kasi ya kudunda mara walipoona mlango wa mbele wa gari upande wa kushoto unafunguliwa. Oh, kumbe ni Hilda mwanangu, alipiga kelele vile mama Hilda huku akiwa anamkimbilia Hilda ambaye alikuwa anashuka kutoka kwenye gari. Mkononi alikuwa ameshika chupa mbili za pombe kali aina ya konyagi, na huku Hilda mwenyewe alikuwa anayumba yumba tu kama nyasi ndefu wakati wa upepo mkali wa masika. Ni mimi mwanao mama, nimeona nikuletee na wewe ujiachie, alizungumza vile Hilda kwa sauti ya kilevi kweli kweli. Hapo mzee Komba alitoka mbio akiwa anashikilia shuka ambalo lilikuwa linataka kumwanguka katika mwili wake, akazidaka zile chupa mbili za pombe. Hapo umefanya jambo la mbolea sana mwanangu, alizungumza vile mzee Komba huku akiwa anafuja mate kama vile mama mjamzito aliyeona chachandu ya limao ama embe bichi. Maana kiukweli pombe hizi za kizungu aliwahi kunywa mara nne. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye harusi ya bwana Frank na mke wake mama Higino, ilikuwa ni miaka iliyopita, miaka mingi sana. Na mara moja ilikuwa ni miaka 4 iliyopita, yani mwaka 2000, kipindi cha uchaguzi, wakati wa kikao cha mbunge wa kipindi hicho ambaye kwa sasa ni marehemu. Baba, wejiandae kufaidi tu. Mkwe wako amesema kwamba atahakikisha kila siku anapata mizinga miwili, alizungumza pale Hilda kwa sauti ile ile ya kilevi vile vile. Yuko wapi huyo mkwe wangu, mbona ashuke kwenye gari jamani? Aliuliza vile mama Hilda huku akiwa anasogea kwenye gari. Oh, kumbe ni wewe baba, umemkumbuka mwenzako, alipaza sauti vile mamake na Hilda mara baada ya kumwona Taaribu akiwa ametulia tu kwenye kiti cha dereva. Kwa akili ya kawaida ungesema kwamba mara baada ya mama huyo kumwona Taaribu pengine angemtimua pale pale na kumrudisha zile chupa za pombe. Ndiyo mama, mpotevu amerudi nyumbani, alizungumza pale Taaribu akiwa anacheka cheka kile hivi hivi. Hawezi kuamini. Ndiyo kwanza mama huyo alipiga magoti na kuzungumza. Asante sana babangu, karibu sana, hapa ni kwako, karibu sana baba, alizungumza vile mama Hilda huku akiwa bado tu amepiga magoti. Na wakati ule mzee Komba naye alisogea na kisha kumuona mkwe wake, naye kama mke wake tu, japo yeye hakupiga magoti, lakini alipomuona Taaribu mkwe wake na kisha kumkumbuka, akamsalimia kwa furaha zote kweli kweli. Karibu sana baba, maana alikuwa anatusema vibaya eti umemkataa mwenzio na kwamba umemtelekeza mtoto, alisemelea vile mzee Komba. Mzee, utawaziba mdomo tu, maana tarajia mambo makubwa zaidi, alizungumza vile Taaribu kwa sauti ile ile ya kilevi vile vile. Mara baada ya maongezi yale na ahadi nyingi kweli kweli za kuahidiana, Hilda aliingia kwenye gari na kisha waliondoka zao kwa ahadi ya kwamba kesho Hilda angekuja kuwaletea pesa pamoja na pombe.
Na huko nyuma mzee Komba pamoja na mke wake waliendelea tu kunywa zile konyagi. Walikuwa wameanza na chupa ya kwanza ambayo mpaka wanaimaliza ilikuwa imeshatimia saa 9 za usiku. Wakakata shauri kwamba ile iliyobaki watakunywa kesho. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, ikiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.